Kuelekea wiki ya unyonyeshaji duniani mwaka 2025, Wizara ya Afya imewakumbusha kina mama kote nchini kuwanyonyesha watoto wao maziwa ya mama pekee kwa miezi 6 bila kuchanganya na chochote, na pia kuendelea kuwanyonyesha hadi angalau miaka 2 punde watakapoanza kuchanganyiwa vyakula. Ushauri huu umewasilishwa na Naibu Katibu Mkuu wa Ofisi ya Rais TAMISEMI anayeshughulikia afya Profesa Tumaini Nagu wakati wa uzinduzi rasmi wa wiki hiyo jijini Dar es Salaam.
Maadhimisho haya yanalenga kukumbushana umuhimu wa kuwanyonyesha watoto maziwa ya mama pekee bila kuwapa maji au vinywaji na vyakula vingine kwa kipindi cha miezi 6 ya mwanzo baada ya kuzaliwa, na kuendelea kuanzishia watoto vyakula vya nyongeza wanapotimiza umri wa miezi 6, pamoja na kuendelea kunyonyesha maziwa ya mama hadi wanapotimiza miaka 2 hadi au zaidi.
Taarifa za Shirika la Afya Duniani WHO na Wizara ya Afya ambazo hupewa mkazo na madaktari zinasema hakuna chakula bora zaidi ambacho ni mlo kamili kwa mtoto zaidi ya maziwa ya mama.
Maziwa ya mama yanampatia mtoto virutubishi vyote anavyovihitaji kwa kiasi kinachotosheleza mahitaji yake ya ukuaji wa kimwili na kiakili, hasa katika miezi 6 ya mwanzo, na inajulikana baada ya miezi 6 inayofuata basi watoto wanaweza wakaanzishiwa vyakula vingine kadiri ya mwongozo ili kufikia virutubisho vinavyotakiwa. Hapo sasa ndio virutubisho vinakuwa vimepungua.
Hata hivyo, akina mama wa Tanzania wamepewa kongole kwa kujitahidi kuzingatia kuwanyonyesha watoto wao miezi 6 bila kuchanganya na vyakula vingine, ingawa wapo baadhi ambao hupuuza ushauri huo, huku akisema acha nimpe mtoto tu maji kidogo tu kulainisha choo, jambo ambalo ni hatari kwa afya ya mtoto.
Takwimu za nchi yetu zinaonyesha tunaendelea vizuri kwa baadhi ya maeneo kwenye unyonyeshaji wa maziwa ya mama, ikiwemo unyonyeshaji wa maziwa ya mama ndani ya saa moja, yaani mama anapojifungua ndani ya lisaa moja la kwanza la maisha ya mtoto, mtoto anatakiwa kunyonyeshwa maziwa ya mama. Kwa hiyo katika kipengele hicho tunaendelea vizuri tuko 70%. Kwa hiyo katika unyonyeshaji wa maziwa ya mama pekee kwa miezi 6 ya mwanzo pia tunaendelea vizuri tuko 64%, lakini tunahimiza mkazo uendelee kuwepo ili wamama waendelee kunyonyesha watoto wao kwenye ile miezi 6 ya mwanzo bila kuwapa kitu chochote.
Zoezi hili la uzinduzi wa wiki ya unyonyeshaji umeenda sanjari na uzinduzi wa mwongozo wa kitaifa wa kushughulikia masuala ya lishe kwa watoto chini ya miaka 5, mwongozo ambao utalisaidia taifa kusimamia kwa umakini masuala ya lishe na utapiamlo kwa watoto.
Na tunatarajia kwamba wadau wote ambao wanashughulikia mambo ya utapiamlo hapa Tanzania wataweza kuutumia huu mwongozo kuweza kuongoza kazi zao, iwe katika jamii, kwa community, ama pia katika afya, health facilities nchini.
Wiki ya unyonyeshaji huadhimishwa kila mwaka kuanzia Agasti mosi hadi 7, ikiwa na lengo la kuhamasisha uelewa kuhusu umuhimu wa maziwa ya mama kwa afya na maisha ya mtoto. Dennis Mwasalanga, Dar es Salaam.